Mpendwa mtazamaji, tarehe 2 ya mwezi wa 8 na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalipata kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 34 aya ya 29 hadi ya 35. Inazungumza juu ya Musa mtumishi wa Mungu ambaye alipata nafasi kubwa sana ya kwenda katika uwepo wa Bwana siku 40, na baadaye alipokaa huko siku 40 amehudhurisha nafsi yake, akatangaza sifa za Bwana. Hakutangaza matatizo yake, hakutangaza magonjwa yake, hakutangaza habari za maadui zake wanaomtesa. Alizitangaza sifa za Bwana kwamba ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye fadhili. Na akasema Bwana uende kati yetu. Alipokaa kule akatangaza sifa za Bwana, alipokuwa anarudi, kumbe uso wake ukang'ara. Uso wake ukang'ara, na akiwa amezishika zile amri za Mwenyezi Mungu. Amesema hakujua kwamba uso wake unang'ara. Watu ambao walikuwa wanamtazama walipomuona kwamba ngozi ya uso wake inang'aa, wakaogopa kumkaribia. Faida ya kukaa katika uwepo wa Bwana, yeye huwa anashughulika sana na matatizo katika nafsi zetu. Ukipita katika changamoto kubwa ya maisha, utafute uso wa Bwana. Kaa peke yako mbele zake. Kaa mbele ya Yesu wa Ekaristi. Yeye anajua magumu ambayo uko nayo. Atashughulika na magumu ya ndani ya nafsi yako, ataondoa yale yote ambayo yamekuwa ni mzigo kwako. Hata kama ukiwa mbele za Yesu utajikuta kwamba usingizi umekupata, inatosha, kwa sababu tayari nafsi yako umemwelekea Bwana, umezama katika uwepo wake. Na baadaye utakapotoka hutatoka yule. Musa katika changamoto za utumishi ambao alikuwa nao, alivyotenda matendo mengine ambayo ni mabaya kwa sababu ya hasira, alijua kabisa kama msaada wangu uko katika jina la Bwana, akamkimbilia Bwana. Nafsi yake akaenda kuibwaga pale. Alivyoiweka nafsi yake kwa Bwana, alivyokuwa anashuka akang'ara, na hadi watu wakaweza kumwogopa, wakaogopa hata kuweza kumkaribia. Ndipo basi moyo wake ukafanana na Mwenyezi Mungu jinsi alivyokuwa. Mwenyezi Mungu mpaka anafika hatua anasema kwamba Musa mtumishi wangu. Kwa hiyo mambo ambayo tunayoyaona katika safari ya maisha yetu, mambo ni magumu, vitu haviendi, ni kwa sababu tumeshindwa kukaa na Bwana. Chagua siku ya leo ukae na Bwana. Nenda kakae peke yako na Bwana. Nenda kautafute uso wa Bwana. Katangaze matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Kamtangaze kwamba ni Mungu mwenye ufadhili, hata kama vitu haviendi. Utakaposhuka hutakuwa ni ule, uso wako utang'aa, atakubadilisha. Badiliko la kwanza linaanza katika nafsi, ambalo likitoka katika nafsi mpaka uso unaonekana kwamba una utukufu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.